Maktaba hii imejengwa na wakoloni tangu mwaka 1958, lakini tumeelezwa kwamba mwamko wa wananchi wa jiji hili la Tanga kuja kusoma vitabu ni mdogo ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Wasomaji kwa siku walikuwa wanafika takribani 200, lakini ukilinganisha na sasa wasomaji ni takribani 100, 100 na kitu, ambapo kidogo idadi imeshuka.
Hali hii ya walio wengi kutokuwa na utaratibu wa kwenda maktaba kujisomea inatajwa kuwa huenda ni ukuaji wa teknolojia.
Baadhi ya wasomaji wanataka vitabu vya karatasi laini, soft copy. Watu wanataka mtandao, internet ambayo iko super. Hizi ni changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, kwa sababu sasa hivi tunatandaza mtandao, miundombinu ya mtandao ili tuende na maktaba mtandao.
Imezoeleka kuwa wanaokwenda maktaba kujisomea ni wale wanafunzi wa vyuoni ambao wana mitihani, lakini kwenye maktaba hii nimekutana na vitu tofauti.
Hapo nyumbani hamna utulivu. Kwa hiyo tukasema ngoja tuwalete, lakini pia ni utaratibu wetu, kwa sababu wakikaa nyumbani huwa yani mara nyingi TV nini, yani hawa concentrate na nini na kujisomea.
Shule za mkoa wa Tanga at least basi hata ziwe zinafanya zile tour za kuja kuwaleta wanafunzi.
Kama mimi ambaye ni mfugaji, yapo mengi ambayo ninajifunza na ninayapata pia kupitia maktaba hii hapa.
Maktaba ni chombo mahususi ambacho serikali imejenga kwa ajili ya Watanzania wote kupata huduma. Mariam Shedafa, Azam News.